Guys, to be honest, I've missed maandamano.
What?
Let's meet. Anybody giving instruction to a police officer that, oh, kama mtu nakaribia police station, piga risasi.
And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go.
Hebu tuwasikize wanasema nini.
Ile kitu naweza sema Kasongo alete pay bill tumchangie hiyo pesa ya 5 years atoke.
Gen Z for the fallen heroes. I salute you all.
Kwani?
Tarehe 7 tuko barabara. Atu tukule vizuri, tuishi vizuri. Tarehe 7 ni mbaya.
Hapana, hapana, hapana.
Polisi kujeni kwa barabara na mkuje kutulinda.
Ruto anasema atapeana sword, atapeana kama kura haijaisha.
And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go.
Hebu tuwasikize wanasema nini.
Ile kitu naweza sema Kasongo alete pay bill tumchangie hiyo pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
Hata Ruto anasema atapeana sword, atapeana kama kura haijaisha. Atakuwa amepeana. Hii atapeana penda spend.
Oh yeah.
Kwani sword ni ya familia yake.
Oh my God.
Hiyo ni taksi yetu ya Kenya. Venye Uhuru alimpea ndiye atatupea. Apenda na akicheza na hiyo sword ICC. Yeye na soprano yake Hague.
Nakwambia hii generation ya saa hii usipochunga ndugu yangu utatongoza mwanaume. Nakwambia wanaume wamekopi wanawake kusonga nywele, kusuka nywele, eh? Unapata mwanaume amesuka nywele, nywele imeng'ara kuliko ya mwanamke. Akiangalia mbele hivi, ukimwangalia kwa nyuma, unaona kabisa huyu ni mwanamke. Saa hii inafaa ukuwe macho sana. Unaangalia mtu vizuri kitambo umtongoze ama uingize yeye box. Maana utakuja kuingiza mwanaume mwenzako box. Unaona kwa nyumba mnakutana mjulusi yote. Bure kabisa.
Mimi kitu naweza sema Kasongo alete pay bill tumchangie hiyo pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
Guys, to be honest, I've missed maandamano.
What?
Let's meet on the streets during Saba Saba. Kasongo must go. One term.
Sasa wakija hapa kuliko wavujavuja ma TV zangu, si niwaambie tu hata mi one time, hata kama roho haitaki. It is so painful kupoteza mtoto. That my brother, see my brother, you want my brother, shetani. Hiyo shetani imefanya makosa. Take me where you want. You are a liar. Killer.
Where did Africans go wrong?
Me, I hate drama. Lakini hiyo kiburi ya kusema polisi huwa watu, kwani yeye polisi yeye ni malaika? Wewe ukifika mahali polisi tumia ujanja, yeuka ungana nao. Yeah, hata mimi nikavamia utasema one time. Hii chuki yote imetokezea kwa sababu ya huyu wa Kiambu na yule sijui nani yule kudi yule na wewe mwenyewe na yule mwingine anakuwaka kwa State House. Hawa watu wanne mnaongea kwa public maneno ambayo inachochea watu. Wewe mkubwa hapo, najua uwezi ulizwa na mtu, na mimi nawaomba polisi msichikie maneno ya mtu mmoja mchochezi ati muue watu.
Hiyo ni sawa.
When Kenyans went to vote for us, wakujua wanapigia wakora.
Anybody giving instruction to a police officer that, oh, kama mtu nakaribia police station, piga risasi. My shame. Shame on you. Shame on you. The police should never ever shoot to kill. Police have no license to kill human beings.
I heard him say, crying today that he doesn't know how we want him to go home. Crying, oh, people are saying Ruto must go. I need to understand how I need to go. Kenyans have decided you'll be one term, you'll go.
God have mercy.
The decision of how you go is yours. There are two ways you can make a decision. One, you can resign and go home in dignity. Two, you can wait for the people of Kenya to remove you through the ballot in 2027.
Makofi. Hiyo ni Kiingereza tupu.
Gen Z for the fallen heroes. I salute you all.
Kwani?
Tarehe 7 tuko kwa barabara. Tukule vizuri, tuishi vizuri. Tarehe 7 ni mbaya.
Hapana, hapana, hapana.
Polisi kujeni kwa barabara na mkuje kutulinda. Mkikuja na ujinga ya kurusha rungu, shauri yenu, mliona tulifanya nini? Polisi kueni holiday. Polisi kama raia, raia kama polisi. Mimi kama Gen Z tunakumbuka vijana wenzetu waliuawa na bunduki ya polisi, wengine walipigwa na rungu, ni viwete kwa hospitali, wengine mpaka saa hii hawaoni kwa tear gas ya polisi. Kwa nini sisi Gen Z tukuwe rafiki ya polisi? Hatuwezi kuwa. Imagine wewe polisi, mtoto wako amejeruhiwa ni kiwete kwa hospitali. Imagine dada yako ako kwa hospitali amejeruhiwa. How are you feeling?
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai!
Tulikuwa tunaonja polisi one by one, tulikuwa tunawaonja wafeel uchungu yenye tunafeel kama Wakenya.
Alo hayati Moi. Habari ya mbinguni bana. Bwana bana, huku Kenya kimeumana bana, urudi hata wiki moja bana, utusaidie. Unaona? Sasa huku Kenya kimeumana, huku kuna kitu inaitwa maandamano na sikukuwa naona wakati wako Moi bana. Ni ulikuwa na siri gani? Na huko mbinguni kuna maandamano? Ah, huku Kenya bana, rudi hata wiki moja, kujeni na Kibaki mtusaidie bana. Bure kabisa.
Mapolisi wote warudi training. Oh yeah. Wakimbii wamekaa tu. William Samoei Ruto, mapolisi wote wachukuliwe warudi training. Wengine hata hawezi kimbia.
Really?
Mtu ni mnono. Hawezi kimbia. Ona akaongeza tena weight. Hawezi kimbia.
Kama wewe umeoa na uko na bibi, tafadhali jaribu kuamuka mapema kabla bibi yako hajaamka. Umeona wapi shingo inaingia kwa mlango kabla ya kichwa? Si kichwa ndio inaingia kwa mlango ndio shingo ingie nyuma. Unaacha bibi atangulie kuamuka, wewe unazidi kulala huko na wewe ndio kichwa wa boma. Bure kabisa.
Hapa Kenya mtu wa PP1 ndio mtu wa university huko TZ. Na kesho Oscar Sudi anakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho.
Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika sasa niwaambie mpange laini niwapee 2,000 nitawapea nyinyi wote. Unasikia?
Kuku wewe.
Huyo ndiye atakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho. Huyo ndiye atakuja huko kuwafundisha. Degree ya Oscar Sudi ako nayo huko ni ma masters. So tutampeleka huko afundishe nini? Watanzania lazima mtuheshimu. Lazima mtuheshimu. Kwanza nyinyi, mimi nashangaa maviwete wanatoka huko Tanzania, wanafikanga hapa Kenya aje kama wana mguu. Yaani kiwete amekubali atembee kutoka Tanzania hadi Kenya ili aishi tu Kenya, kwa sababu hapa kuna freedom.